Hata sijui twafanya nini, maana huku nchale huku nako nchale.
Makomredi, tumechoka kusubiri hapa. Gongeni mlango huo.
Kamateni mhalifu, kamata mhalifu.
Twaka
Aishe Fata, mbona unaangalia na usoni hawakamati mhalifu? Tumekuja hapa kwa lengo la kumkamata Bi Kachala, tumpeleke kituo cha polisi, tumfungulie mashtaka. Leo hii hawa mabwana tumekuja nao hapa askari, badala ya kugonga mlango kuingia ndani kukamata mhalifu wanazozana. Aishe, nyie mbona hamkamati mhalifu?
Halo.
Mi mwenyewe ndo nashangaa mwanangu. Au tuamshie pupu. Kama wameshindwa kukamata mhalifu, tuamshie pupu au watupatie sisi gwanda tusimame kama tukamate wenyewe mhalifu, kwa sababu huu ni ufala sasa, haiwezekani. We are spending a lot of time. Tunatumia muda mwingi kusubiri kitu kidogo tu cha kugonga mlango na kukamata mhalifu.
Oya nyie makomredi, gongeni mlango mkamate mhalifu.
Yele.
Kama mmeshindwa tupatieni sisi gwanda, tuvae gwanda tukamate sisi wenyewe. Nyie si mmeshindwa kufanya kazi yenu bwana, haiwezekani. Tunakuja katika nyumba ya mhalifu, mmesimama tu hapo nje mnazozana.
Alafu kitu kingine, sisi sio mafala kutupotezea muda. Do it hurry up. You have to do it hurry up. Kitu kidogo tu hicho cha kugonga mlango, kukamata mtu, kuondoka naye kituoni. We Lomodia hona.
Jina hilo.
Lomodia hona.
Halo.
We gonga mlango huo, kamata mhalifu. Acha kulegea shenzi time we. Eti si ndio mwanangu?
Wakamate mhalifu.
They can't lose our time is like that. We have a lot of things to do. We have a lot of things to do.
Faza, wewe nawe siku hizi una kiforofota kizungu.
Eti na kiforofota, ila Shemtoi una maneno mengi sana mwanangu wewe. Ndiyo, saizi kidogo na kiokota okota Kiingereza. Tangu ni download application ya Ticha Zungu, saizi nimekuwa mzungumzaji mzuri sana wa Kiingereza. Na kizungumza nami kidogo angalau. We Lomodia hona.
Halo.
Do hurry. Do hurry up mama. Kamata mhalifu.
Wengunga, hapa hakuna namna nyingine, ni kugonga mlango kumkamata huyo mama, la sivyo tutagundulika hapa kwamba sie tumekula rushwa. Ni bora tumkamate huyo mama, baadaye tutamuomba msamaha, tutamwambia ni kitu gani kimetokea. Wale mabwana kwamba wamekuja kituoni wanatulazimisha tuje tukukamate, kesi ianze. Kwa hiyo hatukuwa na namna nyingine, imekuwa ni ghafla ghafla. Gonga mlango tukamate mhalifu. Ngunga, gonga mlango.
Ala, we Kwicho, mbona hutulii kama wapakwa pilipili manga kwenye kishundu? Hebu tuliza basi. Mi nishakwambia hapa tutulize munkari kwanza, kwa sababu ama bwana wanatupelekesha tumkamate Bikachala, na Bikachala naye tayari tuna agano naye, tushakula pesa yake. Tutumie akili hapa, tukimkamata leo Bikachala tujiandae kulipa deni la watu. Tutulie, hama bwana tunaweza kuwa control, lakini Bikachala hatuwezi kwa sababu tayari tushakula chake.
Haya, sasa ndo nataka nione huo ubunifu wako Ngunga, wa kuwazuia hawa mabwana wasilete fujo hapa katika nyumba za watu, na uwaambie kwamba leo kumkamata Bi Kachala haiwezekani. Sijui kama watakuelewa kweli. Kwa sababu zipi?
Aisee, mhalifu mnamtoa humtoi?
Unasikia kazi hiyo?
Bwana, toeni mhalifu huyo.
Situletee ufala ujue.
Toeni mhalifu huyo mara moja.
Wasikia? Ngunga, kamata mhalifu. Ngunga, gonga mlango ukamate mhalifu.
Au tuje tukamate sisi wenyewe. Kama mmeshindwa tuje sisi wenyewe.
Jamani, hebu tulieni. Tulia Kwicho nawe, tuliza kipele mnato. Jamani, naomba mnisikilize. Twaja kumkamata mhalifu hapa Bikachala, lakini tayari katika mazingira ambayo si ya kawaida. Hatuwezi kumvamia mtu kumkamata pasipo kibali. Kibali twakisahau ofisini. Umeona? Wakitenda swechafinula ujue wa bwanga. Jamani nyie, msitufanye si hatuna akili timamu. Kama hamna kibali, Bikachala leo atakamatwa bila kibali. Atakuwa mhalifu wa kwanza kukamatwa bila kibali. Oh, hiyo haiwezekani bwana Kitufe.
Jina silitaki hilo bwana.
Kumradhi mjomba Nchumali, hilo swala haliwezekani. Kumkamata hivyo mtu ni sawasawa na kumfanyia uhalifu. Lazima kuwe na kibali. Msigune. Sasa hapa labda turudi kwanza ofisini tukachukue kibali, halafu ndo tuje tumkamate Bikachala.
Awe, hapo haondoki mtu. Kama ishu ni kibali, nipeni funguo ya ofisi mimi nikakifuate. Hapa hatoki mtu.
Kitundu, imekuwaje tena rafiki yangu? Mbona kama hivyo unanitisha ujue. Bandage hadi kwenye kishundu.
Acha kunikebehi Pink Boy. We mwenyewe si unaona? Wahenga wanasema kwamba mwenye kutazama haambiwi macho. Tazama macho uone. Tazama macho yangu. Nitazame kwa macho. Ona, ona Pink Boy. Wanasemaje vile?
Mwenye macho haambiwi tazama.
Ndo nitazame sasa Pink Boy. Tazama alivyokuwa wanataka kunikwangua kizazi. Mara zote Bi Kachala alikuwa ananipiga, lakini raundi hii kanigongonda vibaya mno, alitaka anitoe shingo. Nikaenda hospitali usiku usiku. Dokta akanambia walitaka wakufanyie medulla obligation interaction between your head and, yani walitaka kunitenganisha kichwa na kiwiliwili.
Aisee, umeona sasa Kitundu? Nilikwambia mimi, nikakuonyesha na VAR ya maisha yako wewe na Bi Kachala. Ukawa unisikilizi, ukawa unielewi, unaniona mimi mjinga, sina akili timamu. Sasa haya yanayoendelea sasa hivi ni marudio tu, ni marudio ya yale ambayo nilishakwambia. Mimi nilikwambia Bi Kachala sio mwanamke wa kuishi naye, ukaniona mimi mjinga, sina akili timamu, na kuharibia mapenzi yako. Sasa hiki kinachoendelea umekiona? Ndio yale yale maneno ya Waswahili wanaosema kwamba asiyesikia la mkuu na kuuliza asiyesikia la mkuu
avunjwe mfupa wa kizazi.
Umeona? Washakuvuruga ubongo hivyo tena. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kuvunjika mfupa wa kizazi kivipi? Kuvunja mfupa wa kizazi huo umevunjika kwako labda. Sikiliza nikwambie Kitundu. Yaani this is last advice. Nakupa ushauri wa mwisho. Siwezi kukushauri tena kama hutanielewa. Achana na Bi Kachala. Hii level iliyofikia sasa ni mauaji. Utauawa, utakufa wewe.
Wewe Pink Boy, hunaga ushauri wa maana. Wamekufa wangapi bwana? We mbona hujafa?
Achana na kufa basi. Hebu think twice Kitundu. Hebu fikiria mara mbili mbili. Yule bibi kashazeeka. Hakuna future ya maisha pale ya kifamilia kwa sababu kwanza hawezi kukuzalia mtoto. Na pia hawezi kufanya wewe uwe ni mwanaume wake kama walivyo wanaume wengine. Ndio kama unavyoona unaambulia kipigo tu. Kila siku unapigwa, unaumizwa kiasi hiki. Sasa kwa nini unang'ang'ania sehemu ambayo unaona kabisa huu ni msiba? Achana naye.
Si Pink Boy, hebu mimi naomba unishauri namna ya kutumia mbinu za kimashwati au kung fu kupangua ngumi za Bi Kachala ama kuzifanya ngumi za Bi Kachala akinipiga ndi ziwe haziingii kiasi hiki cha kwenda hospitali na kufungwa mabandeji kiasi hiki. Yaani ziwe tu ni ngumi ambazo labda kama napigwa na chapati au mkate, kuliko kuniambia mimi eti unanishauri niachane na Bi Kachala. Yule mwanamke siachani naye.
Pole sana babu, vipimo vinaonyesha una UTI na ni nyingi kweli kweli kiasi cha kukwanguka kizazi, na inaonekana hujaipata leo wala jana. Uliitunza muda mrefu sana eh? Ulikuwa unaitunza?
La, sio kuitunza binti, nilikuwa najisikia poa tu, nilikuwa najisikia vizuri kabisa bila wasiwasi. Ikafika mahali naona uti wa mgongo unavutia kwa mbele, dashboard yote hapa ya kizazi nayo ikaanza kuunguruma vibaya mno. Nikienda chooni katika kutoa haja ndogo najisikia vibaya kweli kweli, naona kama kuna shilingi yatumbukizwa kwenye kizazi. Sasa sijui ni kitu gani kimenisibu kwa kweli, kwa sababu ni muda mrefu kweli kweli kukutana naye, ni muda mrefu.
Ni muda mrefu hujakutana naye? Nani huyo?
Ala, si mwenza wangu Somoe Bimlole, muda mrefu hatujakutana. Sasa sijui hii UTI naipata wapi, hata sielewi naitoa wapi hii UTI mie.
Aha, sasa itabidi na yeye afike hapa kituo cha afya tumfanyie vipimo ili tujue chanzo cha UTI ni yeye ama takalika zako mzee Zumbe.